Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin wa salatu wassalamu ala rasulillah sayyid sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ba'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya abati inni akhafu an yamassaka al'adhabu minar rahman fattakuna lishaitani waliya. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Amma kwa hakika sifa njema zote na shukrani kwa ukamilifu wake zote zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa hisani kubwa, mapenzi, fadhila juu sisi kamteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, na tena kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ama hakika Allah subhanahu wa ta'ala katika umma huu ametupendelea akatufanya ihsani, kwa kuwa Allah anafahamu kwamba kila jamii, kila watu, kila taifa basi hupenda kujinasibisha na sifa na mila fulani na desturi fulani fulani, na sisi Allah subhanahu wa ta'ala akajalia Uislamu kwa ni mila, na sisi kwamba Uislamu tuwa na mila zetu kama wale ambao wao huweka mbele mila zao na hujivunia kwa mila zao, na kadhalika na sisi Allah subhanahu wa ta'ala ametupa mila, na katika sisi pia tujivunie na mila hiyo, nayo si mila nyingine, ni mila ya baba yetu Nabii Ibrahim alayhi salam, mila tabikum Ibrahim. Kwa hiyo tumesema ama ni wajibu mkubwa sana tunao sisi katika kuifahamu na kuijua mila yetu, na kwa hiyo ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani akamwandika sana Nabii Ibrahim na akaonesha mafungamano ya Nabii Ibrahim alikuwa nayo na watu mbalimbali, ama ikiwa ni wazazi wake, ama ikiwa na jamii aliyoishi, ama jamii ya watu wengine, ama ikiwa ni viongozi, ama ikiwa na familia yake, kuonesha ni kiasi gani kwamba sisi tunatakiwa tufungamane na kila watu hawa, lakini katika njia iliyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anayoridhia. Nabii Ibrahim japokuwa yeye alizaliwa katika migongo ya baba alikuwa akimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimpa elimu na upeo ya kuweza kuhoji. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala atuelezea kwenye Qur'ani, wadhkuru fi kitabi Ibrahima innahum kana siddiqin nabia, basi namtaje katika kitabu Ibrahim, hakika yeye alikuwa mkweli na nabii, alikuwa ni nabii mtoa habari mkweli, kwamba hakuna katika ulimwengu huu kwamba mtu anashaka kuhusu Nabii Ibrahim. Alhamdulillah, katika jamii zote dini hizi ambazo zinasema kwamba wao wanafuata kitabu, wote wanakubaliana kuhusu Nabii Ibrahim alayhi salam. Lakini nini habari yake? Kala li abihi, pale alipomwambia babake, ya abati lima taabudu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a, e baba yangu, vipi unakiabudu kile ambacho kwanza hakikusikii? Vipi unakiabudu kile ambacho hakikusikii wala kikoni tena wala hakina manufaa na wewe kwa kitu chochote? Vipi unakitii jambo, vipi unakinyenyekea kitu au mtu au jambo lolote ambalo baba wewe hicho unachokiabudu hakina, kwanza hakikusikii, haya maombi yako unaopeleka kwake hakusikii. La pili, labda kama hakusikii lakini anakuona vile unavyomnyenyekea kwamba anajua una shida, la pia hakuoni, lakini pia hana manufaa yoyote kwako wewe. Kwa hiyo baada ya kumaliza hayo, Nabii Ibrahim akaambia babake, ya abati inni kad jaani min alilmi ma lam yaatika, e baba yangu mimi imenifikia ilmu. Kwa hiyo Nabii Ibrahim anaelezea babake, hamwambii haya kwa kuzusha kwa mawazo yake, la, hii ni ilmu, kwamba yeye baba, elimu hii nilokuwa nayo mimi wewe huna, mimi imenifikia ilmu. Kwa hiyo fattabi'ni, nifate mimi baba. Kwa nini? Kwa sababu mimi nina ilmu na ujuzi. Kwa nini utaponifuata mimi, ihdika siratan sawia, basi baba, bila shaka nitakuongoza katika njia iliyokuwa sawa. Hii njia ya kuabudu hivi vingine ambavyo kwanza havisikii, alafu la pili pia havioni, la pili havina manufaa ya aina yote ambayo inaweza kanemesha kwamba hii siyo njia sahihi. Kwa ibada hapo akaendelea kumfahamisha Nabii Ibrahim babake, ya abati la taabudi shaitani, E baba yangu, usimwabudie shetani. Kwa nini? Kwa sababu inna shaitana kana lirrahmani asiya, hakika shetani yeye amemwasi mwingi wa rehma. Kwa hiyo kutokana na hivyo, na yeye kwa sababu kamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, anafanya na yeye viumbe vingine anawaingiza katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikitokea hivyo baba, ikawa wewe utamwelekea shetani ukamsikia shetani. Sasa Nabii Ibrahim akasema, ya abati inni akhafu, e baba yangu, hakika mimi na hofu, an yamassaka aladhabu min arrahmani, isije ikakufikia we adhabu kutoka kwa Allah subhanahu mwingi wa rehma, fatakuna lishaitani waliya, na ukaja kuwa shetani ndio mwenzi wake, ama ukawa wewe shetani ndio wako wewe, ndio mlinzi wako. Kwa hiyo Nabii Ibrahim alayhi salam anaendelea kumfahamisha babake kwamba hii njia anayoelekea babake, hii njia ya kukamata kuabudu visipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hii si njia iliyokuwa sawa, hii ni njia ya shetani, na hakika shetani yeye tangu mwanzo ameshamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa hiyo kwa sababu yeye kama Allah subhanahu wa ta'ala na akachukua kwa ahadi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba naye atafanya viumbe vingine vya Allah subhanahu wa ta'ala mwasi. Kwa hiyo Nabii Ibrahim kwa mapenzi makubwa anaongea na babake, japokuwa Nabii Ibrahim Allah akampa ilmu ambayo babake hakuwa nayo, lakini angalia Nabii Ibrahim anavyoongea kwa huruma na mzazi wake. Ya abati, e babangu, inni akhafu, mimi nahofia. Nabii Ibrahimu alikuwa ni mtu ambaye anahofia, hapendi watu wafikwe na matatizo. Kufika yeye na elimu alikuwa nayo, Allah aliofungulia ilmu, hakumfanya yeye kuwa na kiburi na jeuri, akaona kwamba sasa mimi na ilmu, nabii kila mmoja nifate, nabii unisikilize. La, lakini cha kwanza Nabii Ibrahim alikuwa na hofu, alikuwa na mapenzi, alikuwa akikaa akiongea katika kauli nzuri, anaeleza babake, inni hafu, e baba yangu mimi nahofia. Kwa Nabii Ibrahim alikuwa hapendi kwamba akute watu wanaingia katika matatizo. Alikuwa akihofia yeye, sio kuhofia vipi baba utakula, vipi baba utaishi, vipi utaishi maisha mazuri, vipi hali yako itakuwa. Nini hofu yake? An yamassaka aladhabu min arrahmani, kukufikia we adhabu kutoka kwa mwingi wa rehma. Hili ndo Nabii Ibrahim alikuwa akifanya juhudi kwa baba yake kutaka kumtoa katika njia ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu anafahamu katika njia hiyo anayokwenda babake haitoishia pazuri. Kwa hiyo hikma na fikra ya Nabii Ibrahim alayhi salam ilikuwa ni vipi kwamba watu wote hapa watapata salama, vipi mzazi wake atapata salama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu akifanya hivyo Nabii Ibrahim asema fatakuna lishaitani waliya, basi bila shaka shetani ndio atakuwa mwenzi wako, ndio atakuwa rafiki yako, ndio atakuwa mwenzio. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alifahamisha Nabii Ibrahim alikuwa yeye anahofia nini? Hofu yake kwamba watu wasichakapata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba watu wakimwasi Allah subhanahu wa ta'ala, mwisho wake Allah subhanahu wa ta'ala hatokubali na yeye maasi yakizidi, na yeye basi ataleta na yeye nakama yake, na akileta nakama, manake tukimwasi sisi Allah, Allah tuhifadhi, manake na sisi tushaungana katika kundi lile la ibilisi la shetani laanatullah. Kwa hiyo Nabii Ibrahim anaongea na babake katika lugha ya abati, baba yangu. Angalia Nabii Ibrahim na ilmu alikuwa nayo. Leo ukipata ilmu kidogo, basi watu wote unaona kwamba hawana thamani, jeuri inakuwa kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala alifundisha swala la ilmu. Nabii Ibrahim japokuwa alikuwa na ilmu babake hakuwa nayo, lakini alikuwa akilingania babake katika lugha ilikuwa nzuri na kumuonesha kwamba baba, mimi sifanye haya labda kwa ajili yote, nafanya haya na kueleza haya kwa sababu nakuhofia mimi babangu yasijakakuta mabaya. Kuna mambo mazito Allah subhanahu wa ta'ala kaandaa kwa wale ambao watakwenda kinyume na maamrisho yake, watakwenda kinyume na kumwabudu asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndo mwenendo baba yetu Nabii Ibrahim alayhi salam. Inni akhafu, mimi nahofia. Hii ndio kwa hofu ya Nabii Ibrahim. Ipi? Kwamba hakika kwamba hofu yake kubwa isije kamfika mzazi wake nini? Adhabu kutoka kwa nani? Adhabu minarrahmani, kutoka kwa mwingi wa rehma. Na sisi tuwe na hofu, tuwe na hofu kubwa, sio ya njaa wazazi wetu, kula vipi wataishi na kubwa, lakini kwanza vipi mzazi wangu mimi ataokoka na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi sisi tutaweza sisi wenyewe kuja kwa nafsi yetu na wazazi wetu, kwa nani? Kwa huyu shetani laanatullah, kwamba tusije tukawa shetani ndio rafiki yetu. Kwa hiyo kikubwa Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi wenye kukamata mila ya baba yetu Nabii Ibrahim alayhi salam. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi katika cha Mungu, tuishi na cha Mungu na tufufuliwe pamoja na cha Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.